Welcome back. Bado unaangalia Dadaz ya EastAfricaTV. Sasa hivi tuko kwenye kipengele cha Mtukati, lakini tushukuru wote wote ambao mnatutumia maoni yenu kupitia facebook.com/eatv.tv. Akaunti yetu ya Instagram ni @dadaztvshow. Kumbuka kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 kamili asubuhi tuko live kupitia station yako, the number one youth channel, EastAfricaTV. Alright, sasa kwenye Mtukati, kabla sijakwambia tunaongea nini, kwa sababu leo ni Relationship Thursday, nataka nikuambie mchongo safi sana kutoka the Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Hiki ni chuo kipo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Sasa kinatangaza nafasi mpya, nafasi za masomo za muhula mpya ambao utaanza March 2020 kwa kozi zifuatazo: moja, Business Administration; pili, IT, Procurement and Supply, Accountancy, Hotel Management pamoja na Front Office. Sawa, nimekwambia chuo kipo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, lakini ada zao ni nafuu sana na unaweza ukalipa kidogo kidogo kwa awamu. Na watu wengi ambao wanamaliza hapo waga wanajiajiri au kuajiriwa. Unajua kwa nini? Kwa sababu chuo kimebobea katika ufunzi wa vitendo, yaani wanakufundisha kwa vitendo kabisa kwa kozi hizi zote nilizokuambia. Lakini pia kuna kozi fupi fupi kama vile kozi za umeme, CCTV camera, TV production, zote hizo zinatolewa pale. Sasa kuwapata the Kilimanjaro Institute of Technology and Management, piga namba hizi. Kumbuka muhula unaanza March 2020. 0715 075840 au 0754 864361. Na siku zote kauli mbiu yetu tunasema KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Sasa tuende kwenye Mtukati Relationship Thursday. Leo tunaongea mambo yote yanayohusu mahusiano ya kimapenzi. Na najua mapenzi yameumiza watu wengi sana. Kwenye soga yetu ya kwanza leo tulikuwa tunaongea jinsi gani mapenzi yalivyotuvuruga tu sisi hapa, experiences zetu mbalimbali. Sasa unaweza ukawa umevurugwa na mapenzi sana ukapata stress mpaka ukataka kujiua kama Mae pale, au unaweza, watu wengi sana actually wanapitia hivi vitu, au unaweza ukafikiria kufanya kitu kibaya kwa sababu tuna stress za mapenzi.
Mm.
Ndio maana tumeleta hii topic leo, unawezaje kukabiliana na stress za mapenzi ili uweze kukaa kwenye mstari, uweze kufanya vitu vyako viende vizuri, usifikirie kufanya mambo ya ajabu ajabu. Tuko na mwanasaikolojia, yeye anaitwa Karoli Mabula. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Karibu sana kwenye Dadaz.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Sasa hii issue manake ni sidhani kama kuna mtu ambaye hajawahi, ambaye amefikisha miaka 18 na kuendelea mbele, ambaye hajawahi kupitia stress za mapenzi.
Ni mtu mzima anayejielewa.
I say huyo sijui atakuwa malaika au huyo atakuwa yuko kwenye mahusiano na malaika.
Jini labda. Jini. Kwa kweli.
Jini mwenyewe anasumbuliwa, ndio maana anahangaisha watu.
Mwenyewe anasumbua.
Du, hatari.
Yaani sidhani. Karoli, ukipata mahusiano, umeanza mahusiano yakaanza kuwa ya labda sio ulivyotegemea, ukaanza kuona unaanza kupata hizo stress, msongo wa mawazo na nini, vitu gani kwanza unatakiwa uvifanye?
Yes. Okay, labda kwanza inatakiwa tuelewe msongo wa mawazo ni nini kwanza, kwa sababu siku hizi ni neno linalosumbua watu wengi. Unaweza kukuta mtu ana njaa, amechoka, akijiona hayuko vizuri, ukimuuliza anakuambia niko stressed.
Ndio. Yeah, stress kwa sababu iko na mambo mengi, mambo mengi, sio mapenzi tu, inaweza kuwa mambo mengine tofauti.
Lakini yeah. Yes, lakini inatakiwa kwanza tuelewe stress ni nini au msongo wa mawazo ni nini. Sawa. Tunaposema stress au msongo wa mawazo tunasema ni ule mwitikio wa ndani wa kihisia ambao mtu anaupata baada ya aidha kushindwa kukamilisha jambo fulani alilokuwa ametarajia kulikamilisha kwa wakati ambao alikuwa amepanga au alikuwa amefikiria kwamba kufikia muda huo amekamilisha hilo jambo. Lakini pia sio tu kushindwa kufikia kwa wakati, lakini anajikuta anakosa kabisa namna au njia za kuweza kukabiliana na lile jambo au ile hali kwa wakati ule. Lakini pia katika kipindi hicho pia unajikuta kwamba kuna mambo mengine pia yanazidi kuwa yanaingia. Yaani yuko katika hali fulani ambayo anaipitia ngumu, lakini pia katika kipindi hicho bado tena kuna mambo mengine yanakuwa yanapitia pale. Kwa hiyo katika kile kipindi ambacho ana struggle sasa au anapambana kupata suluhisho au njia za kuweza kukabiliana na ile tatizo, kile kipindi zile struggle anazopitia katika kipindi kile ndio zinaleta sasa zile hisia za mtu kujikuta kwamba hawezi kufanya kitu chochote kile kwa wakati ule. Sawa? Huo ndo msongo wa mawazo. Lakini sasa kwenye mahusiano inakuwaje? Kwenye mahusiano, kwanza mahusiano unajua ni hali fulani ambayo is a very complicated issue. Wengi huwa wanachukulia rahisi tu kwamba ukishakuwa na mtu anafanyia hivi na hivi na hivi, mpo naye karibu, natoka out na nini, tayari you are in relationship. Lakini mahusiano ni combination au ni muunganiko wa vitu, tuseme vitu vikubwa vitatu ambavyo vinakuwepo ili vikishakuwepo, ukiona unavyo wewe na partner uliyepo naye, then unaweza ukajiensure kwamba uko kwenye mahusiano kweli na mtu, sawa. Sio kwamba labda tu mmekutana mmeshare hivi na hivi tu then unaona uko kwenye mahusiano. So kuna vitu vitatu tu nitavisema haraka haraka ili tuende kwenye issue ya msingi ya stress, sawa. Kitu cha kwanza ni kwamba ili uweze kuamini kwamba uko kwenye mahusiano ni lazima muwe tayari mmejenga uwezo wa kuweza kwanza kushirikishana hisia zenu. Kuna watu wako kwenye mahusiano, wao wanaamini wako kwenye mahusiano but they don't share feelings. Na ndio hiyo sasa inapelekea baadhi ya watu wanakuwa kwenye mahusiano lakini wanakuwa wanaumia kwa sababu yuko na mwenzie, yule mwenzie anakuwa hashei au amshirikishi hisia zake alizonazo za ndani. Unaona kitu kama hicho, eh? Lakini kitu cha pili ni kwamba ni lazima yule mtu ambaye mnakuwa uko naye kwenye mahusiano at least awe ameonyesha ile hali ya utayari wa kuwa na wewe, kwa sababu kama ameshawahi kuexperience hii pia, mtu anaweza kaa yuko kwenye mahusiano na mtu lakini akiwa anamuuliza mwenzie kwamba labda una plani gani na mimi, una mpango gani na mimi labda kwa baadaye. Mara nyingi kuna wengine kunakuwa hakuna majibu ambayo yako sawa sawa. Unakuta labda future plan yangu mimi na wewe ni ipi? Umeelewa? Mwenzio anakuambia kwamba tulia kwanza, tulia, tutaongea, tutajenga. So ukiona hiyo pia inakuwa ipo, inaonekana kwamba kwenye mahusiano yako ipo, mwenzio hayuko tayari kushare na wewe future plan consciously, kunakuwa na shida. Lakini pia kitu kingine ni kwamba ni ile hali ya kumkubali mwenzio, tunasema ile physical attraction, yani jinsi alivyo. It doesn't matter yupoje, lakini wewe unamkubali jinsi alivyo. Na utajuaje sasa kwamba mwenzio anakukubali? Mara nyingi tunashauri kwamba hata katika maisha ya kawaida tu tunayoishi, kwamba hakikisha mara kwa mara unakuwa unajitahidi kutafuta feedbacks kutoka kwa watu wanaokuzunguka. Sawa, kama uko na mwenzio kwenye mahusiano lakini hakupi feedback yoyote juu ya jinsi ulivyo, kidogo kunakuwa na shida, kuna mashaka. Kwa hivyo ni vitu vitatu.
Sijakuelewa hapo. Utafute feedback kwa watu ambao wanakuzunguka?
Na tunaongelea wewe na partner, wewe na partner wako.
Kwa hiyo utafute feedback kwa partner wako.
Yes, sio lazima utafute wewe, but you have, yani inatakiwa yule mwenzi uliyepo naye akwambie kitu kuhusiana na wewe, yani physical appearance yako na physical attraction yako. Kuna binafsi, yani kwa muda ambao nimekuwa katika hii taaluma, unakutana na baadhi ya cases mwanamke analalamika, na pia inasababisha wengi pia wanapata msongo wa mawazo, ambako tutaenda kuongelea pia kwamba yuko kwenye mahusiano tangu ameingia na kwenye mahusiano na mpenzi wake, hata siku moja hajawahi kumappreciate jinsi alivyo. Umeelewa, eh? Yani it doesn't matter upoje, as long as yeye aliamua kuwa na wewe na mko wawili, ni lazima ku appreciate kwamba you look good, you look beautiful. Yeye anakuona wewe, lazima akuambie hivyo. Though upande wa nje wengine wanaweza wakawa nakuona, Naji, mbona she's just normal na vitu, but yeye lazima show appreciation. Yeah. So twende kwenye stress sasa, kwenye upande wa mahusiano. Kama mlivyosema wote mwanzoni wakati tunaongea, Naji akaongelea swala la jini. Ni kweli mahusiano kama nilivyosema na mambo mengi sana. Kitu cha kwanza ni mara nyingi huwa ni expectations ambazo watu wengi tunakuwa tunaziweka tunapoingia kwenye mahusiano. Ni moja kati ya kitu ambacho kinapelekea stress kwa kiasi kikubwa sana kwenye mahusiano.
Sawa, eh? Yani the first time nakutana na mwenzio katika ile ile siku tayari wewe kwa jinsi ulivyomuona tu tayari unaassume kwamba this person ana deserve kuwa na mimi. I think tukiwa wote basi 1 2 and 3 itakuwa iko vizuri. Lakini bahati mbaya sasa inakuja kutokea kwamba unapoingia kwenye relationship sasa, hasa ile serious relationship, unakuja kukuta vitu vya tofauti kabisa na yes ndio, yani yule uliyemzania sie yes.
Mzania sie.
Na mara nyingi wa sasa hiyo inakuwa ni shida. Ni kwa nini? Kwamba kiuhalisia ni kwamba tunapokuwa tunatafuta kuingia kwenye mahusiano ni kwamba mara nyingi watu wengi huwa tunakuwa tunaficha uhalisia wetu. Yani huwa tunaficha, tunatoa ule uhalisia wetu. So, pia ni moja ya tatizo kwamba mimi nimekutana na we Naji, sawa, at first time, ili niweze kukuwin ni lazima kuna namna fulani niwe, lakini sivyo ambavyo nilivyo. So ninapopata opportunity au wewe unaponikubalia sasa tunaingia kwenye relationship na ukaanza kunionyesha moja kwa moja kwamba you love, you care na vitu vingine vile, inafikia moment sasa yule mtu anaanza kudisclose na kuanza kujiacha sasa yeye mwenyewe jinsi alivyo. Ndio ile maana unakuta mtu anaingia kwenye mahusiano na mtu mwisho wa siku anasema da, laiti ningejua kama uko hivi, siku ile ile nisingekubalia. Kwa hiyo pia hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa vinasababisha msongo wa mawazo kwa kwenye msongo wa mawazo kwa kwenye mahusiano. Elewa. Alafu kitu kingine pia ni kwamba watu wengi sana wanaingia kwenye mahusiano, wanapoingia kwenye mahusiano wanakuwa na nani za haraka. Tunasema kwamba yani mtu anataka aingie kwenye mahusiano, hajipi muda at least wa kuweza kumtambua yule mwenzie vizuri, immediately yeye anataka avuke step aende kwingine, yani kwa haraka. Na hiyo ni kwa nini? Mara nyingi huwa inatokana na kuna kitu tunaita fear of missing out. Yani unahofia kwamba huyu mtu nikizubaa naweza nikampoteza ndani ya, bora twende tu.
Kwa bora twende tu.
Alafu kuna wengine sasa wanasema tutajua mbele kwa mbele huko, upendo utakuja mbele kwa mbele huko tunakokwenda
Atabadilikia huko huko.
Yes, so turudi hapo Caroli kuongelea hizo expectations ambazo zinapelekea stress, lakini mimi nataka tu tap in zaidi ni jinsi gani unaweza ukakabiliana na hizi stress za mapenzi, kwa sababu kila mtu ana sababu za, yani kila mtu ana stress zake za tofauti, whether zingine zinafanana, but how do you handle the stress?
huko. So that's the
Yani hicho ndo ambacho nataka watazamaji wakipata. Lakini najua kuna maeneo mbalimbali leo, kwa sababu mvua imenyesha sana Dar es Salaam, like kuna maeneo mbalimbali ambayo wamepata adha kubwa sana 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 ya mvua. Kama uko eneo lolote la Dar es Salaam au Tanzania kwa ujumla na mvua imenyesha, tuambie uko wapi. Kama unaona kwenye TV yako sasa hivi, hapo ni Mwananyamala jijini Dar es Salaam.
Du.
Mvua ndo kama hivyo, maji yamejaa sana na njia zetu sehemu mbalimbali ambazo tumepita tumeona sehemu ambazo maji yamejaa na nini. Kwa hiyo tuambie wewe uko sehemu gani jijini Dar es Salaam, kwa sababu leo mvua imenyesha sana kuanzia usiku huko mpaka sasa hivi. So tuambie uko sehemu gani na pia adha ya mvua kwako huko ikoje, eneo lako ambalo upo.
Hali ni mbaya kwa kweli.
Tunarudi na Relationship Thursday hapa kwenye Dadaz. Tunaongelea kuhusiana na jinsi ya kukabiliana na stress za mapenzi.